Nishakwambia dogo, hapa ni kuhama.
Licha kuhama brother. Oya, geti na gongo huko.
Eh mwanangu. Nishakwambia dogo, hapa ni kuhama.
Mimi sihami.
Wewe ulikuwa wapi? Wewe sina kuuliza ulikuwa wapi? Haya ndani humo. Basi, yaani wewe unanisumbua kila wewe. Basi, yaani wewe unanisumbua kila wewe.
Alikuwa wapi wewe unasema?
Wewe ulikuwa wapi?
Alikuwa wapi?
Niko kwenye birthday
Birthday wapi?
Birthday usiku.
Kwa rafiki yangu kweli tena nilikuwa kwa rafiki yangu kwenye birthday.
Wewe usitanie ujue. Unajua sisi hapa tumeshindwa kula, tumeshindwa kulala sababu yako.
Kaka zangu kweli tena nawaambia.
Mtoto mdogo kama wewe unatusumbua sisi watu wazima, tumeambiwa tusile, tusilale hapa bila kupatikana wewe.
Nyinyi yuko nje.
Mwanao kaja. Wa kusoma sio wa kusoma, wa kusoma sio wa kusoma. Huyu hapa.
Alikuwa wapi mpaka sasa hivi?
Kwenye birthday anasema kwenye birthday.
Haya, mrudisheni huko kwenye birthday zake huko.
Umemsikia mama?
Nisimuone hapa.
Umemsikia bi mkubwa?
Umemsikia mamako anavyosema?
Haya, tangulia bana.
Birthday
Birthday.
kaka samahani kaka, sikilizeni.
Yaani wewe mimi nashindwa kulala, wewe unazulula.
Yaani wewe tumeambiwa hakuna kula, hakuna kulala, kisa wewe tu mtoto mdogo kama wewe kisiliganga.
Kaka samahani, kweli nilikuwa kwenye birthday kweli.
Wewe tupeleke bana, samani nini, hem tupeleke bana.
Tupeleke huko.
Mama Zai,
Abe mume wangu.
mbona nasikia kelele mpeleke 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 nani tena?
Zai.
Wampeleke wapi?
Hapana mume wangu. Nimewaambia wamrudishe alikokuwa ili wakahakikishe kweli alikuwa pale.
Lakini sasa hivi ni usiku. Hii tabia ya kuwatoa watoto usiku imeanza lini?
Hata kama mume wangu, tukiacha hii tabia itaendelea.
Sawa, ni tabia itaendelea, lakini sasa ni usiku saa 4 sasa hivi waende wapi? Si hata kesho wangeenda. Okay. Kaniweke maji mimi nioge, nikapumzike maana kesho nasafiri.
Haya.
Ndo hapa.
Piga banze.
Hodi hapa.
Karibuni.
Shikamoo.
Baba jambo.
Jambo, kwema.
Pole na sherehe.
Happy birthday.
Sherehe? Ya nani?
Wewe kuna sherehe mdogo wangu birthday?
Ah, hapa hakuna happy birthday wala cha sherehe. Wala hakuna mtu aliyezaliwa leo. Weagi. Njoo.
Piga huyu.
Wewe hapa kuna sherehe?
Sherehe?
Eh.
Ya nani?
Rafiki yako ameleta kaka zake anasema hapa kuna sherehe. Ya nani?
Rafiki yangu Zainabu, sherehe yangu mimi nimekutangazia lini wewe? Wakati tumeonana asubuhi, darasani hujaingia, saa ngapi nikakutangazia wewe? Waambie kweli kaka zako ulikuwa wapi? Sio nisingizie mimi.
Kuna maanisha hakuna birthday hapa.
Hapa hamna sherehe.
Hakuna cha birthday kakaangu hapa.
Waambie ukweli kaka zako.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana jamani.
Wewe. Nakulia nyumbani. Fanya.
Tangulia huko Mama yako mwenyewe katuambia hivi tusile tusilale.
Mama nini?
Tangulia hata.
Wewe kutudanganya sisi wewe.
Wewe kumbe una akili mbovu kumbe sasa sawa sawa kabisa wewe mtoto wa kike wewe.
Usimwambie mama.
Usimwambie nani?
Wewe kututembeza sisi yani bila kitu chochote.
Wewe. Yaani sisi unatudanganya sisi.
Wewe mtoto umeshakuwa.
Ina maana niwadanganya.
Yaani mama hapo hakuna birthday wala first day huko.
Kuzibua wewe
Hakuna kitu chochote kule.
Sana huyu. Anadharau mwanao, mnakaa mnasukana sukana ndani tu hapa mnafundishana nini?
Zai.
Sogea kwa mamako hapa.
Ina maana Zai unawasumbua kaka zako, si ndio?
Yaani mama ni hivi. Yaani tu alikotupeleka hakuna kilichoendelea chochote. Sasa mama sisi hapa tuelewi. Mwanao yani mnakaa tu ndani kufuru kusukana kusukana lakini kinachoendelea hakuna.
Mkubwa huyu mwanao huyu mwanao jeuri. Afu nini kaa naye huyu?
Na sisi mambo ya ajabu hapa nyumbani
hatuwezi sisi kufanya ujinga. Kama ni chakula tunyime, kulala hapa tusilale. Fresh.
Na wewe. Haya, toka nje.
Hamna mama.
Umeona jinga zao wanavyoikolomea? Toka nje.
Mama, naomba nisamehe mama.
Toka nje.
Mama, sitorudia kweli tena mama na mama sitorudia.
Chukua begi. Chukua begi.
Mama, sitorudia tena mimi mama. Mama, sitorudia.
Zai, toka kwangu. Toka, toka, toka.
Mama jamani, mama naomba nisamehe mama.
Nimekwambia toka.
Mama naomba nisamehe kweli sitorudia tena.
Urudi huko kwa jinga zio. Nimekwambia toka kwangu.
Mama naomba nisamehe mama.
Toka.
Mama mimi mwanao mama, kumbuka hilo mama. Mama naomba nisamehe sitorudia tena.
Nimekwambia toka kwangu.
Mama tafadhali mama.
Zai,
Mama nakuomba mama sitorudia.
Unanitafuta. Unanitafuta, unanitafutia kesi yetu. Haya, simama nikusamehe. Simama. Geuka huko.
Mama.
Geuka huko.
Mama mimi nitaenda wapi usiku wote?
Nimekwambia geuka.
Mama mimi nitaenda kwa nani?
Nenda kwa wajinga wenzio huko.
Mama Mama nakweli sitorudia.
Ah, chukua begi lako. Chukua begi lako. Haya, inuka nimekwambia. Nimekwambia inuka ondoke hapa.
Mama nitaenda wapi?
Oho.
Mama kumbuka mimi
Haya, beba begi. Inuka. Nyanyuka ondoke hapa.
Mama mimi nitaenda wapi? Mama naomba nisamehe.
Zai, nimekwambia uondoke ukalale ulikokuwa.
Mama sina pa kwenda zaidi hapa. Mama.
Ubavu.
Mama.
Wewe, achia geti. Kenge wa blue wewe.
Mama. Mama tafadhali mama nisamehe. Mama mimi sitarudia tena.
Samehe sana, msamehe mama. Hasira sana, kwani amekosa mwanao mama. Samehe sana, huyo msamehe mama. Hasira sana, kwani amekosa mwanao mama. Ah, mama, wewe ndio mlezi wa mtoto, wewe ndio askari na mlinzi wa mtoto. Leo kwa nini unamfukuza mtoto mama? Mpokee, amekosea mwanao. Unataka ende wapi? Aliye na nani? Mama, ah. Usifanye hivyo, usitende hayo. Kwani yeye ni nani asikose mama? Amerudi nyumbani, mama mpokee mama. Ni yeye ni nani asikose mama we?
Zainabu.
We, Zaina, si nikwambia uende kwenu.
Kesa, wewe niache, endelea tu na kazi zako.
Niendelee na kazi yangu kivipi?
Si ulinifukuza kwako wewe?
Kesa ni kwani vipi?
Hebu tuende kwanza hapa nyumbani, njoo.
Kesa, hebu niache.
Hebu kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo. Nini? Oh, hebu twende mwanangu. Wewe unaweka tu na
Kesa ni maana nilishakwambia mambo mengine wewe unafanya
Twende na wewe.
Kesa, niache mimi.
sio.
Nikuache nini?
Mama mdogo tulia.
Wewe ulinifukuza kwako.
Hebu twende. Twende. Twende.
Mama Zai, mbona umeweka vikombe tu mimi chai?
Mume wangu, sina raha kabisa. Yaani hata hii chai sina raha nayo kwa kweli. Sina raha nayo kabisa.
Kitu gani kimetokea? Na mbona unatoa machozi? Nakuuliza.
Baba, leo ni siku ya nne Zainabu hayupo nyumbani.
Siku ya nne?
Ndio baba.
Kilitokea nini?
Baba, mama alimfukuza usiku, alikuja amechelewa.
Mama Zai,
Abe mume wangu.
kwa nini ulimfukuza Zainabu? Alikosa nini?
Ni hasira tu mume wangu.
Oh, hasira gani za kufukuza mtoto usiku?
Na mimi sikutegemea kama ataenda moja kwa moja.
Ina maana kumbe siku ile nasikia kelele, sui mfuate, sui mtoe, sui ufanye nini, ndio ulimfukuza?
Ndio siku aliondoka mume wangu.
Mmeshatoa taarifa popote?
Hapana.
Lakini mzee, mimi nilikuwa na swali.
Uliza.
Na swali pia na nina ombi. Kwa nini tusiende polisi kutoa taarifa?
Sawa, ni wazo zuri pia.
Wazo lako liko sawa. Lakini mimi nilikuwa na shauri. Tuanzie shuleni kwanza. Tupate wa nanili wana marafiki zake, labda wanajua aliko walimu. No.
Yes, tupate taarifa kamili. Yes.
Mama Zai,
Abe mume wangu.
hapa hakuna cha kunywa chai wala kula chakula. Twende tukajiandae tuondoke, twende shuleni. Umenielewa?
Mimi niko tayari.
Mfanye haraka.
Umekula kitu chochote kibaya?
Hapana.
Umemwona matron au bado?
Hapana, bado.
Kamwone matron umwambie akupe dawa.
Asante mwalimu.
Mwalimu shikamoo. Mwalimu, nilimwambia Mwalimu Anita akasema nitakuja baadaye.
Aya, sawa.
Mwalimu, nimeambiwa niite.
Humo darasani leo kuna nini?
Sijajua mwalimu.
Mbona nasikia makelele mengi sana? Kuna nini humo ndani?
Mwalimu, nimeambiwa waache kelele, wamekataa kusikia.
Kawaambie waache kelele mara moja kabla sijafika.
Haya mwalimu. Mwalimu, sauti yangu nao.
Karibuni, mnaweza kukaa darasani.
Asante.
Karibu mama.
Asante. Habari za kazi?
Salama mama, za nyumbani.
Pole na shule.
Asante. Eh? Upo baba, baba.
Mimi
Za masiku mengi. Karibu mwanafunzi.
nzuri.
Asante.
Ramadhani. Karibu sana.
Asante.
Karibu mama.
Asante madam.
Sana.
Mimi ni mzazi wa Zainabu Saidi.
Zainab Saidi, huyu mwanafunzi wetu huyu.
Huyo huyo.
Nashukuru kufahamu mzazi mwenzangu. Mi naitwa Mwalimu Nesaro.
Asante kwa kufahamu.
Na ndiye mwalimu wa darasa wa Zainab.
Kijana wangu anaitwa Ramadhan Saidi.
Huyu namfahamu mwanafunzi wangu. Namfahamu sana.
Siku nyingi, siku nyingi sana.
Ni siku nyingi. Hivi umeacha ukorofi kweli wewe?
Ah, nishaacha sasa hivi nishakuwa mwenye dini kabisa.
Kuona tu.
Zainabu ni mwanafunzi wangu, anafanya vizuri darasani. Ya, lakini pia hajawahi kabisa kukosa darasani.
Shikamoo. Morning, madam.
Mbona hayo?
Madam, tunaweza kumuona Zainabu?
Unaweza. Wewe njoo hapa kwanza, rudi.
Yes, madam.
Niitie Zainab Saidi form 3.
Sawa.
Fanya haraka. Karibuni. Ni mtoto mzuri lakini. Hongereni sana kwa malezi yenu.
Asante. Nawe pia, maana haya malezi huwa ya pande zote mbili.
Kwa kweli.
Nyumbani, akiwa nyumbani kwangu, akiwa shuleni kwako. Nawe pia hongera.
Asante sana.
Zainabu kwa kweli yuko vizuri.
Yuko vizuri sana.
Madam, nimemwambia Zainabu ila amekimbia.
Amekimbia?
Kwani amekosa mwana o mama, samehe sana, huyo msamehe mama, hasira sana, kwani amekosa mwana o mama. Kwani Yeye ni nani asikose mama, amerudi nyumbani mama, mpoke mama. Ni yeye ni nani asikose mama we.